Mpenzi mtazamaji, ni kwamba mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi ameonya kuwa hali ya uchumi itakuwa ngumu kabla ya mambo kunyooka. Mudavadi amesema kuwa nchi iko pabaya na kuwataka Wakenya kujitayarisha kukabiliana na hali ngumu huku serikali ikifanya juhudi za kuboresha maisha. Na anavyoripoti Brian Amwai, matamshi ya Mudavadi yanakuja siku chache tu baada ya bunge kupitisha mswada wa fedha wa mwaka 2023 na 2024.
Siku chache baada ya kupitishwa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2023 na 24, Waziri Mkuu Musalia Mudavadi sasa amewataka Wakenya kujitayarisha kwa hali ngumu ya maisha, akisema kuwa nchi iko katika hali mbaya.
And indeed, you have seen that not too long ago, when we thought the challenge is here, you will see that by last night, yesterday, both the United States and the Central Bank of England were raising interest rates to 5%, which is very high. So as much as we think we are just about to get out of the woods, the world economic situation is again taking a downturn. Because when those interest rates are being raised by these huge economies, they are again going to impact on us. Therefore, because I'm in charge, I'll repeat what I said not too long ago in Parliament, that we are facing difficult times. But do not be cheated that we can get out of those difficult times in 6 months. I did say that we must brace ourselves for some hard times. It could take us up to 2, 2.5 years to see the downturn.
Akizungumza alipohudhuria kongamano la ufanyabiashara, Mudavadi alisema kuwa serikali imeweka mikakati kutengeneza nafasi za ajira kwa vijana ili kuwapa maisha bora.
No bad situation is permanent. Even bad situations come to an end. And the bad situation that we may be going through will surely come to an end. So together, if we strike, if we work in consonance, we shall fell this huge tree of unemployment, of the high cost of living, of the difficulty that we are facing in this country.
Kupandishwa kwa kodi kwa Wakenya kunakuja wakati ambapo Wakenya wengi wanapambana na hali ngumu ya maisha, huku wengi wao wakighadhabishwa na mswada wa fedha ambao wanasema unanuia kuwaumiza zaidi. Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi.